Waswahili wanasema baada ya dhiki ni faraja na mchumia juani hulia kivulini. Sasa basi, taasisi inayotoa msaada wa kisheria ya Everlasting Legal Aid inakufahamisha ewe Mtanzania unayepitia changamoto ya migogoro ya ardhi, ndoa, mirathi, kesi za jinai na madai, kufika ofisini kwetu kupatiwa msaada mbalimbali wa kisheria. Ofisi inapatikana Kigogo Mbuyuni, karibia na roundabout ya Kigogo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0677 044256 au 0757 80 11 44, ama unaweza kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook na Twitter, ama kutembelea YouTube channel yetu kwa jina la Everlasting Legal Aid TV. Everlasting Legal Aid Foundation ni taasisi iliyosajiliwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii pamoja na Wizara ya Katiba na Sheria, ikiruhusiwa kufanya kazi zake nchi nzima. Njoo tukuhudumie.
Kuja kuungana nanyi kwenye shughuli hii kwa niaba ya wenzangu wengi wa Iringa. Huyu ambaye ni mbunge wenu leo Makambako, huyu ndio alikuwa mwenyekiti wetu sisi wa mkoa wa Iringa kabla hamjagawanywa kuja Njombe. Nilikuwa namsimulia mkuu wa mkoa Deo Sanga ametuunganisha sana Njombe na Iringa huyu, maana alitoka Makambako akashinda vizuri sana hata Iringa akawa mwenyekiti wetu wa mkoa. Kwa hiyo mimi nimekuja kuwawakilisha wenzenu upande wa pili ule wa Iringa kuja kushuhudia jambo kubwa analofanya mwenyekiti wetu wa mkoa wa Iringa ule tuliokuwa zamani. Ni kiongozi wetu, tunamheshimu sana. Hayo mnayoyasema leo kwamba ni mtu mwema, ni mtu rahimu, hata sisi kule, ingawa bado yuko Makambako, hata sisi tukimuomba bado anatusaidia mpaka leo. Leo ni mtu wa watu, ni mfanyakazi mzuri, mhamasishaji mzuri, lakini kiongozi mzuri sana. Kwa leo nimekuja tu kukupongeza Mheshimiwa Deo Sanga na Mama Sanga kwa hatua hii mliofikia. Mungu awabariki sana sana sana, na kwa kweli mmebarikiwa sana kushuhudiwa na umati kama huu. Sisi wengine tulipokuwa tunafanya barikio namna hii tulishuhudiwa na watu watano. Leo wewe umeshuhudiwa na wilaya nzima. Hongereni sana watu wa Makambako kwa kumpenda sana Mheshimiwa Deo Sanga. Nawapongeza sana, napongeza maandalizi yote, familia yote, uongozi wote, nawapongeza sana wananchi wa Makambako. Mungu awabariki sana, muendelee na mshikamano huu na mheshimiwa mbunge wenu. Asanteni sana.